Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa atharahu wattaba'a hudahu ila yaumiddin. Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana fa'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman innaka antal alimul hakim. Allahumma ighfir lana wa liwalidina wa mashayikhina wa jami'il muslimin. Katika darsa ya leo biidhnillahi jalla wa ala tunaanza darsa ya kitabu Sifatu almar'ati, Sifatu azawjati saliha, Sifatu azawjati saliha, sifa za mwanamke mwema. Sifa yani vitu ambavyo hupambika navyo au tabia za mwanamke ambaye ni mwema. Kitabu hiki ni kitabu cha Sheikh Abdul Razzaq Ibn Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala, na huyu ni mwanachuoni mashuhuri. Tulisoma kitabu chake Rakaizu fi Tarbiyatil Aulad, tukatoa historia fupi kuhusu mwanachuoni huyu kiasi ambacho inatosheleza historia ile, hakuna haja ya kuleta ziada. Moja kwa moja tutakwenda kwenye utangulizi na tutakianza kitabu insha Allah Taala. Anasema Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahullah, Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Innal hamdalillah, hakika sifa njema zote kwa ukamilifu anastahiki Allah. Nahmaduhu, tunamsifu yeye, wanasta'inuhu, na tunamtaka yeye msaada, wanastaghfirhu, na tunamtaka msamaha, wanatubu ilaihi, na tunatubia kwake, wanaudhu billahi min shururi anfusina, na tunajilinda kwa Allah kutokana na shari za nafsi zetu, wasayiati a'malina, na uovu wa matendo yetu. Man yahdihillahu fala mudhilla lah, yule ambaye Allah amemuongoza hakuna wa kumpotosha. Wa man yudlil fala hadiya lah, na yule ambaye Allah amemwacha kupotea hakuna wa kumuongoza. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, na ninashuhudia ya kwamba hapana anayestahili kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, hali ya kuwa peke yake hana mshirika. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Na ninashuhudia kwamba Muhammad ni mja wake Allah na ni mtume wake, swala za Allah na salam ziwe juu yake, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa ashabihi, na masahaba zake, ajma'in, wote. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, fa inna mawdhu'a hadhihi risala, hakika maudhui ya hii risala, allati hiya biinwan sifatu azawjati saliha, risala ambayo ina anwani isemayo sifa za mwanamke mwema, sifa za mke mwema. Maana ukisema mwanamke ni almar'a, lakini azauja mke, sifa za mke mwema. Laisa alkalamu walkhitabu fiha mukhtassan bishabati almuqbilati ala zawaji arraghibati fi ma'rifati sifati zawja. Anasema laisa alkalamu walkhitabu, hayakuwa mazungumzo na khitabu hili, yani maelekezo haya, fiha, kwenye hiki kitabu au hii risala, mukhtassan bishabba, hayakuwa ni yenye kufungamana na kijana wa kike tu, msichana, almuqbilati ala zawaj, anayeelekea ndoa, arraghibati fi ma'rifati sifati zawja, ambaye ana mapenzi ya kujua sifa za mke mwema, litatahalla biha, ili ajipambe nazo, walituhayia nafsaha litahqiqiha, Na ili aiandae nafsi yake kuzikamilisha na kuwa nazo hizo sifa za mke mwema, watatmimiha, na kuzitimiza, watakmiliha, na kuzikamilisha. Si kwamba hiki kitabu cha muelezea tu mwanamke huyu ambaye anataka kwenda kwenye ndoa, sasa anataka ajue ni zipi sifa za mke mwema ili yeye awe mke mwema kwa mumewe. Hiki hakimhusu huyo tu. Naam, yeye ana nafasi kubwa hapa, lakini hakimhusu kwa yeye peke yake. Anasema hafidhahullah, walaysa aidan mukhtassan bilmar'ati almutazawwija allati ahabbat linafsiha sifati zawjati salihah. Na pia hiki kitabu au hii risala vile vile haimhusu tu mwanamke ambaye keshaolewa anapenda kwa nafsi yake awe na sifa za mke mwema kwa mumewe, lituhafidha alaiha, ili azihifadhi hizo sifa, walituhaqiqaha fi hayatiha, na ili azihakiki katika uhai wake. Kama annahu, ni hiki kitabu pia hakimhusu mwanamke wa sampuli hii peke yake, hakimhusu tu mwanamke ambaye anataka kuolewa karibuni, wala hakimhusu tu mwanamke ambaye keshaolewa. Anaendelea shekhe anasema hafidhahullah, kama annahu aidan laysa mukhtassan bilmar'ati almuqassirati li'ilaji ma 'indaha min taqsirin wa tadhkiriha bijawanibi an-naqsi litatadarak amraha wa hayataha الزوجية الكريمة. Anasema kama ambavyo kitabu hiki au risala hii pia haimhusu tu mwanamke ambaye amezembea katika haki za mumewe, hakimhusu huyo tu kwa ajili ya kuzitibu, ani kuondosha zile kasoro zake na upungufu alionao nao, au kumkumbusha katika nyanja mbalimbali za mapungufu yake ili azidiriki katika uhai wake wa ndoa, uhai mzuri wa ndoa. Anasema Sheikh pia kitabu hakimhusu mwanamke wa sampuli hii tu, hakimhusu mwanamke ambaye anataka kuolewa karibuni peke yake, wala hakimhusu kitabu hiki mwanamke ambaye tayari keshaolewa peke yake, wala hakimhusu yule ambaye ameolewa na ana kasoro anataka akumbushwe ili azidiriki kabla ya muda kupita peke yake. Anasema Sheikh hafidhahullah, bal innahu khitabun wa tadhkiratun a'ammu min hadha kullihi, bali haya ni masemesho na ni ukumbusho wenye kuenea hawa watu wote hawa. Fahuwa tadhkiratun lilabi, huu ni ukumbusho kwa baba, alladhi yuridu libanatihi wa man tahta yadihi nash'atan tayyiba, baba ambaye anakusudia kwa mabinti zake na wote walio chini yake wakuwe makuzi mazuri, wa hayatan karima, na uhai ulio mtukufu, wa dukhulan lilhayati zawjiyati ala wifqi muradillahi wa muradi rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Na yule ambaye baba ambaye anakusudia binti yake aingie kwenye uhai wa ndoa, maisha ya ndoa, kwa mujibu wa vile atakavyo Allah na atakavyo mtume wake Allah sallallahu alaihi wasallam, litakuna auna lahu, ili kiwe kitabu hiki ni msaada kwake, liudhakirahunna bidhawabiti shar'iyya, ili baba huyo awakumbushe mabanati zake, mabinti zake, awakumbushe vidhibiti vya kisheria, wasifati almar'iyya, na sifa zenye kuchungwa, allati yanbaghi lilfatati an tanshaa alaiha, sifa ambazo yampasa mwanamke mtoto wa kike akulie juu ya sifa hizo. Watadhkiratun lilummi, pia kitabu hiki ni ukumbusho kwa mama, wa hiya ra'iyatun fi baitiha wa mas'ulatun an banatiha, na yeye huyu mama ni mchungaji wa nyumbani kwake na ataulizwa siku mbele ya Allah Kuhusu mabinti zake, wa muwajjihatun lahunna, na yeye ndiye anayewaelekeza mabinti zake. Wa kathiru min albayanati yanshau ala anwa'i min alakhlaqi wasifati iktasabnaha min alummi, na kuna mabinti wengi, wasichana wengi wamekulia juu ya aina mbalimbali za tabia na sifa mbalimbali walizozichuma kutoka kwa mama. Wa huwa tadhkiratun aidan liduati lilinayati bihadha al-amri, vile vile hiki kitabu ni ukumbusho kwa walinganizi, mashekhe, maustadhi, mashaikhati, maustadhati na mfano wao. Lilinayati bihadha al-amri, walitilie umuhimu sana hili jambo, walihtimamu bihi, na kulifanyia juhudi, wasai fi nashri hadhihi sifati alfadilati wal akhlaqi alhamida, na waende haraka kuhakikisha kwamba wanazieneza hizi sifa bora na tabia zilizokuwa mzuri, wal khilal almubaraka, na hizi tabia zilizobarikiwa, litakuna sifatin mulazimatin lilbanati wan nisai fi mujtama'il iman wa fi diyari almu'minin, ili ziwe hizi ni sifa zinazoambatana na mabinti na wanawake katika jamii ya iman na katika majumba ya waumini. La siyama, anasema Sheikh hafidhahullah, hasa hasa, la siyama, hasa hasa, la siyama, hasa hasa, wa nahnu naishu zamanan ghuziyat fihi almar'atu ghazwan lam yahsul laha fi ayi fatratin min fatrati tarikhi sabiqa, hasa hasa kwamba sisi tunaishi katika nyakati ambazo mwanamke anapigwa vita, vita ambavyo haikuwahi kutokea vita kama hivyo katika kipindi chochote miongoni mwa vipindi vya historia vilivyotangulia. Abra majalati adida, kupitia nyanja mbalimbali, wa qanawatin kathira, na kupitia channel nyingi tu, warasail wa wasail mutaaddida, na njia mbalimbali, tadifu lilitahati bi'iffati almar'a, njia ambazo zinalenga kuondosha kule mwanamke kujizuia na maovu, wa sharafiha, na kuondosha utukufu wa mwanamke, wa kamaliha, na kuondosha ukamilifu wa mwanamke, wa hiliyatiha, na pambo ambalo Allah amemvisha mwanamke. Njia hizi na vita hivi vinalenga kuyaondosha mapambo hayo, wa zinatiha, wa imaniha, pia vinalenga vita hivi kuiharibu na kuipiga vita imani ya mwanamke, wa akhlaqiha, na tabia zake, wa fadhilatiha, na ubora wake. Anasema Sheikh hafidhahullah, amma walaqad kanat almar'atu sabiqan, na hakika alikuwa mwanamke hapo nyuma, la yumkin an tasila ilaiha ad-da'awat al-mufsida wal ahwa'i al-mughrida, ilikuwa haiwezekani kumfikia yeye miito yenye kuharibu na matamanio yenye malengo mabaya, wal arai almunhalla, na rai zilizokuwa haribifu, illa min khilali qanawatin dayiqatin, imma an takuna laha rafiqatun, isipokuwa kwa kupitia nyenzo ambazo zina tabu kufikiwa, ima awe labda ana rafiki rafiki mbaya, au nahwi au nahwa au nahu dhalika, au mfano wa hayo, fatasilu ilaiha baadhi alkhilali sayya, basi yamfikia sasa huyo mwanamke ambaye ana rafiki mbaya kipindi hicho cha nyuma, ndio ambaye anafikiwa na baadhi ya tabia mbaya, anakuwa na baadhi ya tabia mbaya. Amma al-yawm, lakini leo, fatasilu ila almar'ati Qadhuratul alami kullihi, unamfikia uchafu wa ulimwengu mzima. Wa aradhilul alami kullihi, na wanamfikia watu duni au yanamfikia mambo duni thamani ya ulimwengu mzima. Wa fasadul alami kullihi, na pia unamfikia uharibifu wa ulimwengu mzima. Wa hiya fi qa'ri dariha, na yeye yuko ndani ya chumba, ndani ya nyumba yake. Duna an takhruja min baitiha, pasi na hata kutoka nyumbani kwake. Fatajlisu almar'atu fi hujratiha amama shasha, mwanamke leo anakaa chumbani kwake mbele ya kioo, au min khilali shabakati internet, au anakuwa yuko chumbani kwake kupitia katika mitandao ya internet, au min khilali baadhi almajallati alhabita, au kwa kupitia katika baadhi ya nyanja zilizoharibika. Fayatasallalu ila aqliha wa fikriha wa qalbiha kullu sharrin wa fasadin, vinapita katika akli yake, inapita katika fikra yake, inapita katika moyo wake kila shari na kila uharibifu, kwa kupitia kile kioo alichoweka mbele yake, akitizama michezo pale, angalia labda movie, angalia season na mfano wake. Fa hiya tahtaju litakuna salihatan afifatan dayinatan qanitatan lillahi subhanahu wa ta'ala an tasudda an nafsiha manafidha sui. Hivyo basi mwanamke anahitajia ili awe mwema, mwenye kujizuia na mabaya, mwenye kushika dini, qanitatan lillah, ambaye anamnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Inatakikana mwanamke huyo antasudda an nafsiha manafidha su, kuziba kutokana na nafsi zake, azibe mapitio mabaya yote, wa taraiqa sharri, njia zote za shari azizibe, wa dawakhil alfasad, na viingilio vyote vya uharibifu avizibe. Wa hiya mas'uliyatun kabiratun aidha, na hili nalo ni jukumu kubwa vile vile, ala man wallahu Allahu amraha, kwa kila ambaye Allah amemtawalishia jambo la mwanamke. Wa huwa amrun adhimun, na hili ni jambo kubwa sana, yahtaju ila ihtimamin balighin wa inayatin faiqa, linahitajia umuhimu mkubwa na jitihada zilizokuwa juu kabisa. Anasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala akiendelea kuelezea kitabu hiki, aqulu fi dhilli hadhihi alhal, ninasema chini ya kivuli cha hali kama hii, wa ma qillati tadhkiri wa nudrati almudhakkiri bisifati alimani wasifati alfadila wanuuti at-tayyiba, pamoja na uchache wa ukumbusho na unadiri wa wenye kukumbusha kunako sifa za imani, sifa zilizokuwa bora, sifa zilizokuwa nzuri, allati yambaghi an tatahalla biha almar'a, ambazo yampasa mwanamke kujipamba nazo. Dhahara fi kathiri minan nisa'i dha'fun wa wahnun, umedhihiri kwa wengi katika wanawake udhaifu na unyonge. Wafasha fihinna qillatul haya wad-din, na pameenea baina ya wanawake wengi uchache wa haya na uchache wa dini. Wadhara bainahunna anwa'un kathiratun min at-taqsir, na pamedhihiri baina ya wanawake aina nyingi za uzembe. Wa taraiqa shatta min al-ikhlal, na njia mbalimbali za kuzembea. Wa ba'du, na baada ya hayo, fahadhihi kalimatun an sifati zawjati salihah, Haya yafuatayo ni maneno kuhusu sifa za mke mwema. As'alullah alkarim, ninamwomba Allah mtukufu, Rabbal arshil azim, Mola mlezi wa arshi tukufu, an yaktuba fiha khairan, aandikie kheri kitabu hiki, wa naf'an, na akiandikie manufaa, wa yaj'alaha miftaha khairin wa mighlaqa shar, akifanye ni ufunguo wa kheri na ni chenye kuufunga shari, wa yaj'ala fiha hidayatan lilqulub, na ajalie ndani ya kitabu hiki papatikane uongofu wa nyoyo, wa salahan linnufus, na kutengenea kwa nafsi mbalimbali, wasilatan birabbil alamin, na mafungamano na Mola mlezi wa viumbe wote, litahqiqi ridha, kwa ajili ya kuhakiki kuzipata ridhaa za Allah jalla wa ala, wa naila mahabihi, na kupata mapenzi ya Allah, litahqiqi ridhahu, kwa ajili ya kuhakiki kupata ridhaa ya Allah, wa naili mahabihi, na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, walbu'di amma yusqituhu wa yubghidhuhu, na kuwa mbali na yale yote ambayo yanamuudhi Allah jalla wa ala na kumchukiza. Fa aqulu wa billahi asta'in, ninasema na kwa Allah peke yake nataka msaada. Indama natahaddathu an sifati zawjati saliha, pale tunapoelezea sifa za mke mwema, wa ani salahi, na kuelezea utengeneo, yambaghi alla nataghiba anna qa'idatun adhima fi hadha albab, inapasa isitupotee tusisahau kanuni kubwa katika mlango huu. Naam, ni kanuni gani hiyo? Insha Allah somo linalofuatia tutaisoma hiyo kanuni kubwa hiyo ambayo ni kanuni kubwa kwenye mlango huu wa kuelezea sifa za mke mwema. Tunapotaka kuelezea sifa za mke mwema, hii kanuni yatakikana kila mara tuikumbuke. Ni kanuni gani hiyo? Insha Allah somo linalofuatia tulifuatilie kwa umakini. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.